Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ametupa nafasi tena ya kuingia madhabahuni kwa muda huu kukufundisha kitu kidogo na kukuombea. Amen. Naomba tuombe. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana peke yako unastahili. Watu hao wanaonitazama wana kiu na maombi na maombezi. Baba, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaombea usiku wa leo, siku ya leo ikawa ya tofauti kwao. Wengine wataangalia kutoka Norway, wengine Ujerumani, wengine nchi mbalimbali, wengine Tanzania, wengine Uganda, wengine Kenya. Mungu, ninaomba ukawabadilishe wote wakafunguliwe, kwa sababu Mungu unafanya. Nachoomba tu damu ya Yesu ikanene mema juu yao. Katika jina la Yesu hakuna mauti wala laana zitasimama na kuwashikilia kwa damu ya mwana kondoo. Nami nikiomba na kushukuru, amen. Amen, amen, amen. Nitasoma kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 8. Biblia inasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa ajili ya Kristo. Amen. Natamani nizungumzie kwa ufupi kwa habari ya mateka, kwamba kwa nini watu wanapata shida, kwa nini watu wanateseka, kwa nini watu wanapitia shida na kwa nini watu wanafanywa mateka. Katika maisha kuna mateka wa aina mbili. Kuna mateka wa kiroho, lakini kuna mateka wa kimwili. Kama mtu hajatekwa mwilini, manake mtu hajatekwa rohoni. Mtu aliyetekwa amefungwa akili, akili inaanzia kufungwa rohoni. Kwa hiyo leo nimekuja hapa sasa kwa ajili ya kufanya maombi ya muda mchache kwa ajili ya kutoa mateka kuwa huru. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwatangazia uhuru wale waliofungwa na mateka kukaa sawa. Nini? Kwa sababu watu wanamhitaji Mungu. Leo ni siku ambayo natamani niombe na mtu. Mateka yanakuja pale mtu anapoanza kufundishwa mafundisho ambayo siyo ya Mungu. Kuna watu wanasema Yesu ni Bwana, lakini hawatumii maandiko. Kuna watu ambao wananenewa mabaya, wanafungwa kwa maneno. Kuna watu ambao wanafungwa kwa fikra zao, lakini hawajioni kama ni mateka. Biblia inasema niko tayari kufungiwa nira ya imani na utayari wa Injili.